Katika miji yetu sisi kiasi kikubwa ambao wanakhalifiana na njia ya Ahli Sunnah wal Jamaa kuna makundi mengi, lakini katika wale ambao hujiita Ahli Sunnah wal Jamaa ni Ashaira. Wao wamekhalifu njia hii kwa sababu al-Ashaira wako al-mutaqaddimun na wako al-mutaakhirun, na hawako ala watiratin wahida, wao hawako katika mfumo mmoja, kwa sababu wao hujinasibu kwamba sisi ni wafuasi wa Abul Hasan al-Ash'ari. Tayib, hebu waambieni wanaojinasibu na madhhabi ya Abul Hasan al-Ash'ari, visomesheni vitabu vya Abul Hasan al-Ash'ari mwenyewe. Al-Imam Abul Hasan ameandika vitabu vingi. Katika vitabu vyake vya mwisho alivyoviandika kabla ya kufa kwake ameandika Al-Ibana, ndio kitabu chake cha mwisho alichokiandika. Sasa wewe shekhe wa Kiash'ari, chukua Al-Ibana isomeshe, utaona ni itikadi ya Ahlus Sunnah wal Jamaa mia kwa mia. Haya tunayosomesha sisi ndiyo yaliyoandikwa katika kitabu Al-Ibana. Kitabu hiki si kwamba kabambikiwa na maadui, la, wale ambao hujinasibu na madhhabi ya Ash'ari, bali wengine ni Shafi'ia, wanakiri na kukitetea kwamba hiki ndio kitabu cha Abul Hasan al-Ash'ari cha mwisho alichokiandika fi akhir hayatihi, akiwemo al-Imam Ibn Asakir. Tena akakinukuu chote kwenye kitabu chake kinachoitwa Tabyinu Kadhibil Muftari. Anawalaumu watu kwamba nyinyi msema Abul Hasan hivi na hivi na hivi na hivi, na itikadi yake ni sahihi, ha? Na katika aliyoandika katika itikadi yake ni haya. Akakinukuu kile kitabu Al-Ibana kutoka mwanzo mpaka mwisho, Tabyinu al-Kadhib al-Muftari cha al-Imam Ibn Asakir, huyu mwenye Tarikhu Dimashq, ana historia, ana kitabu cha historia ya Damascus katika mijeledi zaidi ya 100, volume zaidi ya 100 ameandika. Sasa ana kitabu cha Tabyinu al-Kadhib al-Muftari, kipo maktabati, kipo. Amekinukuu kitabu chote cha Abul Hasan al-Ash'ari. Ukiacha huyo Murtadha az-Zabidi mwenye kitabu Ithafu Sadati al-Muttaqin ambayo ni sharhi ya Ihya Ulumuddin, Az-Zabidi anathibitisha kwamba kitabu Al-Ibana ni kitabu cha mwisho cha al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari. Ibn Kathir, Abu al-Fida Ismail bin Umar al-Hafidh, ana katika Al-Bidayah wa Nihaya anathibitisha kwamba kitabu Al-Ibana ndio kitabu cha mwisho cha Abul Hasan al-Ash'ari, kitabu chake na ndio cha mwisho. Wana wachuoni wengi wengi, hawana idadi. Sasa hao, huyo Abul Hasan mwenyewe na wale wanafunzi wake wakubwa kama Ibn Mujahid, Muhammad bin Ahmad al-Tai al-Baghdadi, ambaye ni katika wanafunzi wake wakubwa kabisa, amefariki mwaka 370. Ukisoma maneno yao na Bundar, Abul Hasan Bundar Ibn al-Husayn al-Shirazi, ambaye alikuwa ni mtumishi wa Abul Hasan al-Ash'ari, amefariki mwaka 353. Abul Hasan al-Bahili katika wanafunzi wake al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari, ana mwanafunzi wake akiitwa Ali ibn Muhammad ibn Mahdi Abul Hasan al-Tabari, alafu na Abul Hasan al-Bahili. Wote hao ni katika wanafunzi wake al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari. Na wanafunzi wa wanafunzi, kwa mfano al-Imam al-Baqillani, al-Imam al-Baqillani rahmatullahi ta'ala alayhi, Muhammad bin Tayyib bin Ja'far al-Basri, Abu Bakr al-Baqillani, huyu ni mwanachuoni mkubwa, amefariki mwaka 403. Ni mwanafunzi wa mwanafunzi wa Abul Hasan, kwa sababu shekhe wake ni Muhammad bin Ahmad al-Baghdadi ibn Mujahid, ndio shekhe wake. Ibn Mujahid ni mwanafunzi wa Abul Hasan al-Ash'ari. Kadhalika Ibn Furak, katika wanafunzi wa wanafunzi wa Abul Hasan ni Muhammad bin Hasan ibn Furak. Huyu amesoma kwa Ali Abul Hasan al-Bahili, ambaye ni mwanafunzi wa Abul Hasan al-Ash'ari. Ukitazama watu hawa na vitabu vyao walivyoviandika, vitabu vyao vipo, wote hawa na vitabu walivyoviandika na masaili yao yamenukuliwa.
Khilafu wao na njia ya ahli sunnah wal jamaa as-salafi ni ndogo katika masala ya kalam na baadhi ya mambo ambayo wameyarithi. Abul Hasan ameyarithi kutoka kwa Mu'tazila, na hili wanalikiri wanawachuoni kwamba Abul Hasan alipotoka kwenye i'tizali hakuacha mia kwa mia masala ya i'tizali. Kuna baadhi ya vitu aliingia navyo akawa yuko navyo katika masala ya kalam na mengineyo. Hatuwezi katika uharaka huu tukayazungumzia masala ya i'tizali ambayo Abul Hasan amesimama nayo kutoka katika huo i'tizali wake. Sitafahamu Abul Hasan alikuwa katika bid'a ya i'tizali, lakini Allah subhanahu wa ta'ala manna Allahu alayhi bitauba wa raja'a ila al-haq, ila madhhab ahli sunnah wal jamaa. Allah akamneemesha, akamfahamisha haki, akarejea katika madhhab ahli sunnah wal jamaa. Na katika mukaddima wa kitabu chake Al-Ibana ameeleza wazi kabisa pale kwamba mimi nimesasa kuanzia sasa nimeachana na madhhabi ya Mu'tazila, Jahmiya na nani na nani na nani. Watu wakikuuliza katika madhhabi gani, akaeleza pale madhhabi yangu mimi ni madhhabi ya masahaba na tabi'in na yale ambayo yuko juu yake al-Imam Abu Abdullah Ahmad bin Muhammad bin Hanbal Ash-Shaybani ridwanullahi ta'ala alayhi. Asema hivyo wazi kabisa, mimi nimeshikamana na hayo kwamba niko katika njia hiyo. Kisha akayataja ile masaili ya kiitikadi haya ambayo watu wayaita masala ya kiwahabi, ndiyo aliyoandika kwenye kitabu chake kinachoitwa Al-Ibana. Kwa hiyo Abul Hasan, baadhi ya wale wanafunzi wa yeye na baadhi ya wanafunzi wake ile tabaka ya juu almutaqaddimun, hakuna hata mmoja katika hawa anayesema kwamba Allah fi kulli makani, hata mmoja. Wote hawa wanathibitisha kwamba Allah fi sama ala al-arsh istawa, wote, kina al-Baqillani, kina Abul Hasan al-Bahili, kina Abul Hasan bin Dar al-Shirazi na wengineo, bin Dar bin al-Husayn al-Shirazi na wengineo, wote msimamo wao ni huo. Lakini baada ya muda kurefuka, wakaja watu wakaingiza tawili katika madhhabi Ash'ari, tena wakatawassaa katika hilo, wakakunjuka katika hilo, na sababu kubwa ni ilmu al-kalam, elimu za falsafa. Wakajenga misingi ya kifalsafa na masala ya usufi tasawuf wakaingiza katika mambo ya kiitikadi, lakini wakayapa vile vile jina la Ash'ari. Na mtu wa kwanza katika watu wa mwanzo walioingia katika jambo hili, na hili mwanzo wake ilikuwa ni karne ya tano, karne kuanzia karne ya tano, muntasaf al-qarni al-khamis. Watu wa mwanzo ambao wanaishiriwa kwamba wamefanya jambo hilo ni Abul Maali al-Juwaini, al-Imam Abul Maali al-Juwaini maarufu kwa Imamu al-Haramain, sahibu al-Waraqat, mwenye kitabu hiki al-Waraqat na vitabu vinginevyo, mwenye kitabu al-Wajiz wal-Wasit wal-Basit wa Nihayat al-Matlab fi dirayat al-Madhhab, mwenye vitabu hivyo, ana vitabu vingi ameandika, lakini mwisho yeye mwenyewe katika umri wake akatubu. Lakini yeye ndo kaasisi msingi huu wa shairi unaonekana leo, umeasisiwa na Abul Maali al-Juwaini, Imamu al-Haramain, na akafuatiwa na Abu Bakr na Abu Hamid al-Ghazali sahibu Ihya Ulumuddin, Muhammad bin Muhammad al-Ghazali. Kafuatiwa vile vile na Abu Bakr ibn al-Arabi, imamu al-mufassir, Abu Bakr Muhammad bin Abdullah ibn al-Arabi, mwanachuoni wa fiqh, tena mufassir wa Qur'an, ana tafsiri ya Qur'an inaitwa Ahkamu al-Qur'an. Alikuwa ni Ash'ari huyu, alikwenda na kufuata nyayo za kina Abul Maali al-Juwaini katika vitabu vyake na njia yake, na wao yeye pamoja na wenzake ndio walioeneza madhhabu wakina Ibn Tumart, ndio waliopeleka madhhabu ya Washaira huko Morocco na nchi za Maghrib, ndio walipeleka madhhabu haya. Kadhalika Ash-Shahrastani, yani Muhammad bin Abdul Karim Abu al-Fath, falsafi mkubwa kabisa huyo, na Ar-Razi Abu Muhammad bin Umar Fakhruddin Ar-Razi, maarufu Ibn Khatib Ar-Ray, ana tafsiri kubwa inaitwa Mafatihul Ghaib, tafsiri maarufu, tafsiri ya Ar-Razi. Huyu ameingiza falsafa nyingi katika madhhabi ya Kiash'ari. Na Al-Amidi Ali bin Abi Ali Al-Amidi, mwanachuoni wa kiusuli maarufu katika mutaakhirin, Ana kitabu Al-Ihkam fi Usul al-Ahkam, kitabu cha usul fiqh na vitabu vinginevyo. Hawa ndio waliofinyanga haya madhhabi ya Kiashaira ya kisasa, wakayasambaza katika miji. Ikapata baadhi ya watawala wakayachukua madhhabi haya, na hasa hasa watawala ambao wengine walikuwa katika madhhabi ya Kishafi, kina Salahuddin al-Ayyubi na wengineo, wakayapa nguvu madhhabi ya Ash'ari. Ikawa kila ikitajwa Ash'ari basi Ash'ari itiqada wa Shafi'i madhhabi. Utasema Imam Shafi alikuwa ni Mwash'ari, kumbe kibar Imam Shafi na kibaru tulabi walikuwa katika madhhabi ya salaf, hawakuwa katika madhhabi ya khalaf. Alhasil, naona tungetosheka na maelezo haya tuliyotangulia, lakini ukitaka salama lazimiana masdari yako iwe ni kitabu Allah wa sunnat rasulihi sallallahu alaihi wasallam ala ma kana alayhi salafu hadhihi al-umma. Lazimiana njia hiyo. Na walillahi alhamd, Allah ametuneemesha kitu kikubwa sana sisi Waislamu ambacho hakipatikani katika dini nyingine, bali amewaneemesha ahlus sunnah wal jamaa mambo ambayo hayapatikani katika madhahibu nyingine. Ni kwamba mafunzo ya wale watu wa mwanzo waliotangulia, kwanza mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukiacha Qur'ani, Qur'ani imehifadhiwa, haina toa wala haina doa wala haina kasoro. Qur'ani imehifadhiwa, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, ambapo watu wa dini nyingine vitabu vyao vingine wana tahrif, yuharifuna alkalima an mawadhi'ihi wa nasu hadhan mimma dhukiru bih. Vitabu vingine vimefanywa tahrifu. Qur'ani sisi haijafanywa tahrifu, iko sawa kabisa. Na Allah ameahidi kwamba atailinda na atahifadhi na hakuna atakayeweza kubadilisha harfu moja. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, mafunzo ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam yamehifadhiwa katika vifua vya watu na katika vitabu kwa asanidi zilizo wazi kabisa, kwa silsila na chain ya wapokezi wenye kujulikana. Isitoshe, Allah subhanahu wa ta'ala qayyada li hadhihi al-umma ulama al-afdhadh an-nafihin li hadha ad-din. Allah akawaweka wanawachuoni wakubwa kabisa ambao wenye kuitetea hii dini, adhabina an sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wakasimama wakaweka misingi ya kupambanua baina ya maneno ya kweli na ya uongo. Ikawekwa misingi mapema kabisa, jambo ambalo hakuna madhhabi yoyote walioweza kuweka misingi hiyo. Maana ukiangalia kwa Rafidha, mtu wa kwanza aliandika kitabu cha Mustalahul Hadithi ni Al-Muhaqqiq ath-Thani, Ash-Shahid ath-Thani. Miaka elfu ishapita, akaja mtu akaandika ndio kitabu cha kwanza, na wenzake wakamlaumu, al-akhbariyuna wakamlaumu, kwa nini katika kitabu hiki? Hizi ni katika ulumul amma, hizi ni elimu za ahli sunna, sisi hatuna elimu hizo. Chochote kitakachokuja kutoka kwa maasum sisi tukikubali, ni kweli au urongo, kwa sababu kwetu sisi ni Shia. Wao wanaona kwamba kwetu sisi kuwazulia uongo wa ahli sunna ni jambo linalofaa kwa maslahi ya ushia, na maadamu kwamba imesema maasumu amesema, Imam Maasumu amesema, hiyo ni haki, haina haja kuchunguza, kwa sababu mkizichunguza hadithi zetu haitabaki hata moja. Akhbariyuna wakawa wanapinga jambo hili la kuchunguza habari, na ndiyo kweli walipojitokeza baadhi yao kutaka kuhakiki mfano kitabu Usulul Al-Kafi, ukirejea mfano katika hadithi za Maulidu Imami Zaman, Maulidu Imami Zaman katika kitabu Al-Hujja ndani ya Usulul Kafi zimetajwa hadithi kama 30, na hadithi zote ni maudhu kwa mujibu wa kanuni zao walizoziweka, zote ni maudhu, ni madhaifu, hakuna hata moja imesihi. Yani ukifuata zile kanuni zao walizoziweka kama za ahli sunna, hadithi hii haijathibiti, hadithi hii haijathibiti. Kwa zile hadithi zao zile ambazo wao wazitegemea katika masala ya imama kwamba Imamu Mahdi kazaliwa au hajazaliwa, mna ushahidi? Ushahidi tuko nao kwenye Usulul Kafi, hadithi hizi hapa zote dhaifu. Ndio maana akhbariyun wakasema sisi hatukubali kuanza kupekua hadithi zetu na kuweka kanuni hizo, kwa sababu hakutasihi kitu. Kweli hakutasihi kitu. Kwa hiyo miongoni mwa misingi mikubwa kabisa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha nayo ahli sunnah wal jamaa ni kuwekwa kawaidi na misingi ya kuweza kupembua habari, kwa sababu kulikuwa na warongo wa kuzua uongo, kuna watu wana sifa za uzandik, Kupachika katika Uislamu mambo yasiyokuwemo, na kuna watu maumbile yao na dhaifu katika kunukuu habari. Habari imesema hivi, yeye atasema vile. Wote hao wameandikwa majina yao na wanajulikana, na kanuni zimewekwa za kuhukumu habari hizo, na wakawekwa wanawachuoni wenye khibra kubwa kabisa ya kusimamia maelezo hayo kwamba hiki kimethibiti na hiki hakijathibiti. Sasa kitu cha msingi ni wewe kusoma sana na kwenda ndani zaidi kujua jambo kama hilo, na utaziona ikhtilafu nyingi kwamba wengine wasema hivi, wengine wasema hivi. Pia kujua lugha za wanawachuoni na ikhtilafu zao na maneno yao na makusudio yao, maana ukijisomea mwenyewe utababaika tu. Sasa huyu asema sahihi, yule asema dhaifu, itakuwaje? Mimi nishike msimamo upi sasa? Ndio utaamua msimamo wako binafsi ambao ni makosa zaidi. Huo msimamo utakaoamua ni wa kimakosa zaidi, lakini kuna kitu umekikosa wewe, umekosa taaluma sahihi juu ya masala hayo. Lau ungejua, ungekuwa uko nayo taaluma hiyo, ungeweza kupambanua kwamba huyu aliposema hivi alikusudia hili, na huyu aliposema hivi alikusudia hili. Maneno haya hayapingani, ni maneno mamoja tu, huyu kasikusudia hivi. Na lazima watu wafanye ihtimamu na ilmu za ulumul hadith. Bila shaka ahlus sunnah wal jamaa miongoni mwa mumayizati zao na miza na sifa maalum walizonazo ni wao kuwa na ihtimamu na inaya katika ulumul hadith katika kila zama na kila mahali, kwa sababu ilmu alhadithi dhakarun la yuhibbuhu illa adh-dhukuru min ar-rijal. Wenyewe wanasema ilmu ya hadithi ni dume, hawaipendi isipokuwa wanaume katika watu. Nitakuja kueleza mara nyingine maneno mengine insha Allah, na babaiko la watu, baadhi ya watu ambao wanaonekana ni mashekhe wanazungumza kuhusu elimu hizi. Nitakuja kuzungumza insha Allah darasa maalum katika jambo hili. Lakini msingi wangu ni kwamba ni lazima tusome misingi ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa, misingi ya Kiislamu juu ya mambo ya kiitikadi, alafu tuwafikishie watu kwa uzuri kabisa kwamba hii ndio itikadi sahihi ambayo Muislamu atakiwa aamini kama walivyoamini masahaba, na ndivyo walivyopewa mtihani Mayahudi na Manasara na wengineo katika mushirikini, wakaambiwa na Allah, fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq fasayakfikahum Allah wa huwa as-sami'u al-alim. Sibghat Allah as-sami'u al-alim, sibghat Allah wa man ahsanu min Allah sibghatan. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa wao wataamini mfano wa vile mlivyoamini nyinyi, basi watakuwa wameongoka. Kwa hiyo imani yenu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal iman bil qadari khairihi wa sharrihi iwe mfano na vile walivyoamini masahaba, bimithli ma amantum bih. Na kama wataamini faqad ihtadaw, wa in tawallaw, na wakikengeuka, fa inma hum fi shiqaq, watakuwa wako ndani ya shiqaq, ya mukhalafa, ndani ya kuasi, ndani ya upinzani, kupingana na Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah atakutosha na wao, na yeye ni mwenye kusikia, mjuzi. Sibghat Allah, lazimianeni na pambo la Allah ambao ni Uislamu. Sibghat Allah, lazimianeni na pambo la Allah. Kwa hiyo tutakiwa tulazimiane na njia hiyo, tusifanye inhirafu hata kidogo, tushikamane na njia ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ala ma kana alayhi salafu hadhihi al-umma. Falyu'adhdhin al-mu'adhdhin. Naam, nitanukuu kidogo maneno ya Abu al-Hasan al-Ash'ari rahimahullahu ta'ala, ambayo kwenye kitabu chake Al-Ibana, kitabu ambacho tutasema ndio kitabu cha mwisho alichokiandika. Miongoni mwa vitabu hivi ni Al-Ibana na Risalatu ila Ahli Thaghr na Maqalatu al-Islamiyin. Vitabu vyote vitatu hivi vimechapishwa kwa chapa mbalimbali na vimepatikana katika maduka ya Ahli Sunnah wal Jamaa na katika maktabati. Katika maneno ambayo yamo katika kitabu Al-Ibana ni yale yaliposema, qauluna alladhi naqulu bihi wa diyanatuna allati nadinu biha, kauli yetu ambayo sisi tunaisema, Yani tunaitakidi na dini yetu ambayo sisi tunaifuata, atamassuku bi kitabillahi rabbina, ni kushikamana na kitabu cha Allah ambaye ni Mola wetu, wa sunnati nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wama ruwiya ani sadati sahabati wattabi'in, na yale yaliyopokewa kutoka kwa mabwana wakubwa ambao ni masahaba na tabi'in, wa a'immati alhadith, na yaliyopokewa kutoka kwa wanaovyuoni wa hadithi. Wa nahnu bidhalika mu'tasimun, na sisi kwa hayo ni wenye kushikamana nayo. Wa bima kana yaqulu bihi Abu Abdullah Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal nadhara Allahu wajhahu wa rafa'a darajatahu wa ajzala mathubatahu qailun, na yale ambayo alikuwa anayasema Abu Abdullah Ahmad bin Muhammad ibn Hanbal, Allah autie nuru uso wake na anyanyue daraja yake na ampe kwa wingi thawabu zake, malipo yake, yale alikuwa akiyasema na sisi wenye kuyasema. Walima khalafa qawlahu mukhalifun, na kile ambacho kimekhalifiana kauli yake sisi ni wenye kukhalifiana nacho. Li'annahu al-imamu al-fadil war-ra'isu al-kamil, kwa sababu yeye ndiye imamu aliyembora na ndiye kiongozi aliyekamili. Sasa watu wote wanajua makalati za Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, ambazo nyingine zimeandikwa na mtoto wake anaitwa Abdullah ibn al-Imam Ahmad, ana kitabu chaitwa Usulu Sunna. Usulu Sunna cha nani? Cha Imam Ahmad mwenyewe, na mtoto wake na kitabu chake chaitwa Sharh Sunna. Sharh Sunna cha Abdullah ibn Ahmad ibn Hanbal. Haya, soma hiyo. Sasa ukitaka kumjua mtu itikadi yake iko vipi, angalia aliyoyaandika kama yapo, na vile vile walioyaandika wanafunzi wake. Leo mathalan kama hatuna kitabu cha kiitikadi cha al-Imam Shafi'i kwamba kaandika kitabu cha aqida, lakini tuna vitabu vya wanafunzi wake. Katika wanafunzi wake wa karibu kabisa ni al-Imam al-Buwaiti na al-Imam al-Muzani. Al-Imam al-Muzani ana kitabu ameandika, ni mwanafunzi wa al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala, lile jopo lilomzunguka na wanafunzi wake. Kama hatuna kitabu cha Abu Hanifa, lakini tuna kitabu cha al-Imam Abu al-Izz al-Hanafi, al-Imam at-Tahawi. Al-Imam at-Tahawi ameandika al-Aqidatu at-Tahawiyya. Hivyo hivyo kwa upande wa Malikia, upande wa madhahibi nyinginezo, tukuta wanaochuoni wameandika vitabu ambavyo ni turathi walizoziacha zinazoonyesha itikadi yao. Kwa hiyo al-Imam Abu al-Hasan al-Ash'ari njia yake ni njia ya ahli sunnah wal jamaa, hasa katika at-tawr ath-thalith alipotoka katika i'tizal akaingia katika madhhabi ya ahli sunnah wal jamaa, madhhab ya Imam Ahmad bin Hanbal, na vitabu vyake viko wazi, kitabu al-Ibana, kitabu Risalat ila ahli Thaghar, kitabu Maqalat al-Islamiyin. Kama kweli ni Ash'ari wa kweli, somesheni vitabu hivi. Lakini utafungua Matnu Sanusia, Jawahirul Kalami vya watu wengine baadaye ambao wamekuja qurun, Jawharatu Tauhid, useme hii ni itikadi ya Abu al-Hasan al-Ash'ari. La, si itikadi yake. Itikadi yake katika al-Ibana, kwa sababu haya yanayozungumzwa huku yanakhalifiana yale aliyoandika mwenyewe kwenye al-Ibana. Sasa tukija kwenye kitabu chetu hiki ambacho tumekichagua kukisoma, Al-Qawaid al-Muthla fi Asma'illahi Ta'ala wa Sifatihi al-Ula. Kitabu hiki ni kitabu cha mwanachuoni Al-Sheikh Al-Allama Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Kitabu hiki amekijaza qawaid katika asma wa sifat na amthila ameziweka mifano akaitaja. Kadhalika kuna baadhi ya shubuhati katika hiyo mifano aliyotaja, ametaja shubuhati hizo na akazijibu.